Ishiwa Muhammad hudahum, kuwaongoa hao, kuongoa mtu wewe. Walakin Allah, lakini Allah yahdi man yasha, yeye ndiye humuongoa amtakaye. Wama tunfiku, na chochote mtachotoa, min khairin, katika khairi, basi fali anfusikum, mnatoa kwa manufaa ya nafsi zenu. Wama tunfiquna, na chochote mnachotoa basi hamtakiwi kutoa ila mkitoa mtoe ibtighaa wajhillah, kwa kutafuta radhi za Allah, yani mtoe kwa ikhlas. Wama tunfiqu, na chochote mtachotoa, min khairi, katika khairi, yuwaffa ilaikum, mtalipwa. Yuwaffa ilaikum, mutakamilishiwa malipo yake kwenu. Wa antum la tudhlamuna, na nyinyi hamtadhulumiwa. Laisa alaika hudahum, haukuwajibishiwa wewe kuwaongoa hao makafiri. Laisa alaika, si wajibu wako, hudahum, kuwaongoa wao. Wewe huwezi kumwongoa mtu, wewe kwako ni kumwelekeza, kufata na kutokufata ni kazi yake yeye. Walakin Allah, lakini Allah yahdi man yasha, ndiye anayemuongoa amtakaye. Wama tunfiku, na chochote mnachotoa, min khairin, katika khairi, basi mnatoa fali anfusikum, manufaa yake ni kwa ajili ya nafsi zenu wenyewe. Wama tunfiquna, na hamtakiwi kutoa ila isipokuwa mkitoa basi mutoe ibtighaa wajhillah, kwa kutafuta radhi za Allah, si kwa ajili ya ria. Wama tunfiqu min khairin, na chochote mtakachotoa katika khairi, yuwaffa ilaikum, mtalipwa nyinyi kitu hicho. Wa antum la tudhlamuna, na hamtadhulumiwa. Laisa alaika ayuha nabii, haiko juu yako ewe nabii, hidayatuhum, uongofu wao hauko kwako. Likubuli alhaqi, katika kukubali haki, ifuata haki. Wa alaihi, na kuwa ya haki hiyo, hiyo sio wajibu wako. Wa innama, lakini si vinginevyo, kuwajibikia wewe, dalalatihim, ni kufahamisha haki, wa taarifihim, na kuwaelewesha bihi haki hiyo. Fa inna tawfika lilhaqi, kwani kuwafikishwa katika kuikubali haki, walhidaya, na uongofu, ilaihi, kwake yeye, biyadillah, jambo hilo katika mkono wake Allah, kwa maana katika uwezo wake Allah. Wa huwa yahdi man yasha, yeye humuongoa amtakaye. Wama tunfiku min khairin, na chochote mnachotoa katika khairi, basi manufaa ya kitu hicho aidun ilaikum, kitarejea kwenu. Lianna Allaha ghaniyun anhu, na hicho mnachotoa. Walitakun nafaqatukum, na iwe kutoa kwenu, khalisatan lillahi, kwa ajili ya kumtakasa. Famuminuna haqa, wale waliomuamini Allah kiukweli kabisa, la yunfiquna, hawatoi illa talaban limardhati llah, Allah. Wama tunfiqu min khairin, na chochote mnachotoa katika khairi, qalilan kana, kiwe ni kidogo au kathira au kingi, fa innakum, kwani nyinyi, tu'tauna thawabahu, mutapewa malipo yake, taman, kwa ukamilifu, ghaira manqusi, pasi na kupunguzwa. Fa inna Allaha la yadhlimu ahadan, kwa sababu Allah hamdhulumu yoyote. Walamma dhakara al-infaq, baada ya Allah kutaja utoaji fi sabilihi, katika dini yake, wadaa almu'minina, na akawataka ilaihi, kwenye hilo la kutoa. Sasa bayana lahum, anakuja kuwabainishia almasarifu lati, sehemu ambazo yunfakuna fiha, takiwa sehemu hauko wajibu wako wewe, laisa alaika, si wajibu wako, ayuha nabii, ewe nabii, hidayatuhum, kuongoa wao, likubuli alhaqi, kwa ajili ya kuikubali haki, Wal inqiyadi lahu, na kuifuata haki hiyo, wa hamalahum alaihi, na kuwalazimisha kwenye haki hiyo. Hiyo sio wajibu wako, hujawajibishwa kufanya hivyo. Wa innama, lakini si vinginevyo, tajibu alaika, kinachokuwajibikia wewe, dalalatihi, ni kuwaelekeza ila haki, kwenye haki, wa taarifuhum, na kuwafahamisha bihi, hiyo haki. Fa inna tawfika lilhaqi, kwani kuwafikishwa katika kuikubali haki, walhidayati, na kuongozwa au kuongolewa ilaihi, kwenye haki, jambo hilo biyadillahi, liko katika milki yake Allah. Wa huwa yahdi man yasha, yeye Allah humuongoa amtakaye. Wama tunfiqu min khairin, na chochote mnachotoa katika khairi, fanaf'uhu, basi manufaa ya kitu hicho, aidun ilaikum, kitarejea kwenu. Lianna Allaha, kwa sababu Allah ghaniyun anhu, Allah si muhitaji wa hicho mnachokitoa. Walitakun, na inatakiwa iwe nafakatukum, kutoa kwenu, khalisatan lillahi, iwe kumetakasika kwa ajili ya Allah. Falmuminuna haqa, waumini wa kweli kabisa, la yunfikuna, hawatoi mali zao, illa talaban limardhatillah, isipokuwa wakitoa wanatoa kwa lengo tu la kutaraji kupata radhi za Allah. Wama tunfiku min khairin, na chochote mnacho khairi, kalilan kana, kiwe ni kidogo au kathira au kingi, fa innakum tu'ta, kwa malipo yake kamilika, kwa sababu Allah la yadhlimu ahadan. Na baada ya kutajwa utoaji fi sabilihi, katika dini yake, wadaa almu'minina, na kuwalingania waumini ilaihi, kwenye jambo la kutoa. Sasa bayana lahum, anakuja kuwabainishia wao almasarifi allati, sehemu ambazo yunfakuna fiha, wanatakiwa kutoa kwenye sehemu, wapeleke wapi? Faqala, akasema hivi, fuqara, huko kutoa kwenu mnakotakiwa kutoa, mnatakiwa mupeleke mafakiri ndio wanaotakiwa kupewa. Lilfuqarai, kwa wale mafakiri wahitaji, alladhina, ambao uhsiru, wamezingirwa kule Maka, hawawezi kutoka. Uhsiru fi sabilillah, wamezingirwa na njia za Allah, wamezingirwa na dini ya Allah, hawa kwao. Tunaelewana jamani? Aya ilikuwa hasa inazungumzia wale watu wa Maka ambao walihajiri na wengine walikuwa ni maskini, hawakuweza kuhajiri kutoka pale Maka kwa sababu ya umaskini wao. Kwa sababu umasikini jamani ni mtihani. Kukitokea vurugu, Allah atunusuru, basi kuna mwingine anataka akisikia fulani bwana kaondoka, yuko pahala fulani, tuko pamoja. Mwingine anamuonea choyo, anataka naye aondoke, lakini uwezo wa kuondoka hana. Hiyo nauli, pengine kwenda hapo Dar es Salaam yeye hawezi kwenda, hana hiyo nauli, na hata pengine aipate hajui hata aende vipi, afike wapi. Halafu pale walipo wanadhalilishwa. Aya hasa ilikuwa inawazungumzia hao, lakini katika usulu tafsiri wanasema al-ibra biumumi lafdhi la bikhususi sababi. Aya ikija hata kama ilikuja kwa kuwazungumzia watu fulani, mazingatio yake inatakiwa kwa umumu lafdhi, kwa kuenea lile tamko kumuhusu kila mmoja ambaye atakuwa na hali ifananayo na ile. Si kwamba inakuwa ni yule tu, yoyote ambaye atakuwa na mazingira kama ya yule, bi umumi lafdhi la bi khususi sababi. Kwa hiyo aya hii inawazungumza hao na hata wale ambao si wao, lakini wameuhsiru fi sabilillah. Kuna watu wamefanya ihsa, wamezuiwa na dini, dini ndio imewazuia wao kutokwenda kufanya harakati zao. Kwa mfano, waalimu wa madrasa, tuko pamoja, ni uhsiru fi sabilillah, wamezingirwa na dini ya Allah. Asubuhi watoto wenu mnawapeleka pale, si ndio?
Saa 1 sijui 1:30 ishafika. Kwa hiyo maana mwalimu anatakiwa awe anawatoa saa ngapi? Saa 6 pengine, ili waende skuli. Lakini saa 8 kuna wengine wanakuja, wanatoka saa ngapi hao? 12, si ndio? Huyu mwalimu ana muda gani wa kwenda kutafuta kula yake na watoto wake? Hana muda. Kwa hiyo uhsiru fi sabilillah. Huyu naye amezingirwa, amezuiwa na njia ya Allah, imemzuia yeye, hawezi kwenda kuhangaika. Si kwamba hawezi, naye anaweza kwenda kupanga nyanya kama unavyopanga wewe Jumbi na kwingineko. Tena ana mdomo mzuri naye wa kunadia, haya 100 100, 500, anaweza. Lakini sasa akifanya hivyo, watoto wanasomeshwa na nani? Kuna watu ambao wao kazi zao dini ndiyo wanaifanyia kazi. Wakisema na wao waende kufanya kazi kama vile wafanyavyo wengine, dini haiwezi kwenda mbele. Hawa ni uhsiru. Tuko pamoja eh? Aya iliposema huko nyuma watoe watu, tena watoe kwa kutafuta radhi za Allah, nani wapewe? Anasema wapewe lilfuqarai, wapewe wale wafakiri, wanyonge, wenye kuhitaji. Wepi hao? Alladhina uhsiru fi sabilillah, wale waliozuiwa na dini ya Allah. Dini imewazuia wao, hawana muda wa kwenda kufanya harakati nyingine za kutafuta riziki. Tuko jamani? Kwani unafikiri kwa mfano, unasikia watu wanasafiri, huyu sio kaenda Dubai, kaenda kufanya kazi, huyu kaenda wapi, kaenda kufanya kazi, na mashehe na wao hawawezi kwenda Dubai wakaenda wakafanya kazi. Lakini sasa wakenda Dubai kwenda kufanya kazi, huku misikitini kuna kuwaje? Kwa hiyo wanaacha kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua mimi nikifanya hivyo dini itakuwa haina mpelekaji mbele. Watu wanataka kulelewa, wanataka kufundishwa, watafundishwa na nani? Si kwamba hakuna wafundishaji, wafundishaji wako wengi, lakini wengine hawakuweka hicho kitu kipaumbele cha kufundisha. Kuna watu ni wasomi kuliko mwingine yoyote, lakini habari ya kukaa kufundisha yeye ana harakati zake za kutafuta maisha basi. Kwa hiyo alladhina, wale ambao ukhsu sabilillah, waliozuiwa na dini ya Allah, la yastati'una dharba, hawawezi kwenda nao fil ardhi, katika ardhi, katika nchi, kwenda huku na huku, kwenda kufanya kazi, hawana uwezo huo. Aidha hawana uwezo kwa sababu pengine ni wagonjwa, tuko pamoja eh? Au hawana uwezo ni kwa sababu wamebanwa na hiyo dini yenyewe. Tena yahsabuhumul jahilu, huwadhania wale wasiojua, aghniaa, huwadhania kwamba wale ni matajiri. Maana anaonekana pengine mwalimu wa madrasa hapiti kuombaomba, wala pale madrasa hujasikia aibu. Tuko pamoja eh? Manake leo aibu, ukenda katika misikiti mengi, ukenda kwenye madrasa kuna aibu tele. Na sisi tunakuwa na midomo mikubwa kulaumu, lakini kama kuna watu walipaswa kulaumiwa, basi wengelaumiwa wale waumini. Narudia, ukija katika NGO za Kiislamu, nikisema NGO ziko aina nyingi, msikiti ni NGO, madrasa ni NGO na nyinginezo. Kuna malawama nyingi, kuna tofauti nyingi. Ukija unakuta kuna makasoro mengi ya mambo ya kifedha. Utaambiwa pale katibu, kama ni mwenyekiti, kama ni mshika fedha, kama ni imamu, kama ni nani, bwana yule anakula kula vitu pale. Basi asilimia kubwa mimi naweza kusema wa kutupiwa lawama ni wale waumini wenyewe, kwa sababu mtu anakwenda kama hivyo, uhsiru fi sabilillah.
Na pengine akikimbia siku mbili tu hajaonekana, basi watu wanaanza kutoa lawama, shehe vipi bwana, mbona unakimbia bwana, na hivi na hivi. Tuko pamoja? Lakini yeye si malaika. Malaika hali wala hanywi. Yeye si malaika, anakula anakunywa, tena ana mke ana watoto, na pia pengine ana na wazee wamuhitaji. Kama vile unavyodaiwa wewe huduma, na yeye anadaiwa pengine zaidi ya hivyo unavyodaiwa wewe. Sasa apatia wapi? Hizo mtakazozitoa ndo tutazila hizo, si ndio? Alafu tukila mtapiga kelele nyie. Kwani na sisi tunao uwezo watu wa kwenda zetu asubuhi, tukatoka hapa asubuhi, si ndio? Lakini sote tukifanya hivyo mambo yatakwenda. Tuko jamani? Kwa hiyo Saidna Umar radhiallahu anhu, kuna jamaa mmoja alitaka kumkata mkono. Kuna mtu katika zama za Saidna Umar aliibiwa na mfanyakazi wake. Mfanyakazi wake kamwajiri, yule mfanyakazi akafanya khiana, akakhini, akaiba. Bosi kakasirika, kamkamata, kampeleka kwa Saidna Umar ahukumiwe. Alipofika pale Saidna Umar amuuliza mlalamikiwa, mtuhumiwa, haya wewe inakuwaje unaiba? Akamwambia, ya Amirul Mu'minin, mimi kweli nimeiba kwa sababu mimi pale naingia kazini asubuhi mpaka natoka jioni, na mimi ni mtu ambaye watu wananiangalia, na mshahara anaonilipa bosi wangu haukidhi mahitaji wangu, napata wapi mie mahitaji sasa? Saidna Umar alipotizama kuangalia kiwango anachopewa kweli, alijua kweli hichi kiwango hakiwezi kumtosha. Basi Saidna Umar alichokifanya, alimkamata yule bosi akamwambia, wewe huyu akiiba siku ya pili na kukata mkono wewe, kwa sababu huyu wewe ndio unamlazimisha aibe. Yawaje wewe wamuajiri huyu masaa kadhaa yuko hapa, na yeye anahitajiwa kwao, ana watoto, ana mke, ana huduma, wanahitaji, wanamuangalia yeye, halafu wampa kitu kisichoweza kumfikisha hata pengine robo au nusu ya mahitaji yake. Kwa nini asikuibie? Lau kama ingekuwa huyu ampangala muda wa kwenda kutafuta, basi mimi huyu ningemkata mkono. Tuko pamoja eh? Sasa na nyinyi mashehe zenu na maustadhi, si ndio eh? Huo muda wanapata. Ikitokezea siku moja imefika time za sala hapajaadhiniwa hapa, si mtapiga kelele? Mtapiga kelele bwana, mpaka sasa kusoma adhana. Kwa hiyo msoma adhana yeye muda wote awepo. Imamu je, muda wote awepo. Lakini hawa si malaika, wanadaiwa kama unavyodaiwa wewe, wapata wapi? Na wao wakenda wakisema waende kubeba zege, kuponda saruji, waweza na wao. Maana yake itakuwa hakuna adhana, hakuna imamu wa kuswalisha. Tunaelewana jamani? Sio tunaitikia tunaam, ndio tunasoma. Maana ya kusoma maana yake watu wasome waelewe, wakishaelewa maana yake wafanyie kazi, ndio maana ya kusoma. Huku nyuma aya ziliamrisha sana kutoa, akatoa mifano mwenye kutoa kwa ria kama yule ambaye aliyochukua nafaka zake akaenda akazipandikiza kwenye jiwe kino, likaja mvua likakomba komba kila kitu. Ikaja ukapigwa mfano wenye kutoa fi sabilillahi koje. Sasa wapi twatoa? Allah anasema lilfuqarai, wanaotakiwa kupewa ni wale wanyonge, mafakiri, manake wahitaji. Wepi hao? Allah akawafafanua, kwa sababu wahitaji wako wengi, lakini aya imewafafanua maalumu, alladhina ukhsiru fi sabilillah, Wale waliozingirwa, waliozuiwa na dini ya Mwenyezi Mungu, dini ya Allah imewafanyia ksari, yani kama wao ni mateka, wametekwa na dini. La yastati'una dharban fil ardi, hawana uwezo, hawana muda wa kutembea kwenda huku na huku na kutafuta kula yao. Yakhsabuhumul jahilu aghniya, wajinga huwaona kama matajiri yao. Kwa sababu pengine wewe upo msikitini hapa, si ndio? Sheikh Omar yupo huyu, pengine hakujasikikwa aibu kwamba Sheikh Omar kachukua kiasi gani kiasi gani, basi wajua Sheikh Omar atakuwa tajiri tu, si ndio? Kumbe maskini anajua mwenyewe uko nyumbani anavotukanwa, shehe gani na wewe, mikanzu tu, matusi kila siku, sababu hana cha kupeleka. Na wenzetu tuwajua wenyewe, au hatuwajui wenzetu? Anamuona jirani yake mwenzake anaingia na mkoba huu, una maembe, una mapapai, una mchicha, una nini. Wewe unapeleka kila siku, umeacha buku tu. Ukifika unaambia wale, akipita ule peu peu peu, nunua tena wewe peu peu. Kwanza anauliza haya, akipita peu auliza una nini? Akiambia nina vibua, nenda. Akija mwingine peu peu, una nini? Nina upapa, nenda. Peho peho, una nini? Akiambia nina la kukosha, njoo. Tena hiyo njoo yenyewe anakwenda pale asubiri watu waishaondoka, maana ana 500. Ataka akampige darsa kidogo muuza dagaa, mfanyie 500 ndio hiyo mtilie. Bwana mimi naanza 1000 ndio mimi nina hii. Sasa kwa kuwa hawapatikani na hizo aibu, yahsabuhumul jahilu aghniyaa min at-ta'affufi, kwa kule kutokuomba kwao, basi watu wanaona wale bwana wanajiweza bwana we, bwana wana shida. Dini katika zama zetu ni ngumu sana, tofauti na zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na zama za salafu na saleh, kwa sababu zama za salafu na saleh walikuwa dini waitekeleza. Kulikuwa kuna baitul mali zipo, zaka za kusanywa, na zikisakusanywa kuna masarifi zaka zatolewa. Bajeti zile za zaka ziko 8 zile, si ndio? Katika zile bajeti 8 ziko wa fi sabilillah, si ndio? Fi sabilillah maana katika kuendesha dini ya Allah. Kwa hiyo ilikuwa kama kuna walimu, kuna maimamu walikuwa wana mishahara yao wapewa. Ndio maana kwa mfano unakuta Mtume sallama anamtoa Muadhi bin Jabali anakwenda kuishi Yaman. Hajazaliwa kule, yule ni mgeni, anakwenda kukaa kule akafundishe dini. Si kwamba anakwenda kufundisha tu, anakukaa kitako kufundisha, lakini maisha yake yanaangaliwa na Daulatul Islamia. Si inafahamika? Sasa sisi leo, na ndiyo maana maimamu watukimbia, alafu nyewe mwakasirika. Samahani nikisema mambo ya kikuguseni. Sheikh Omar yuko hapo. Nakusudia Omar mgeni, sio Omar huyu. Si ndio shekhe na muasisi wa msikiti? Mara ngapi kwa siku anakwenda? Mbona mnijibu? Mara 4. Wiki mara moja eh? Basi akikimbia akiwa haji pia haki yake hata mara moja siku. Manake nyewe wenyewe ndio mmemkimbiza ati. We unafikiri kama angalikuwa yuko hapa tupo huduma zake zapatikana huko anakokwenda? Siku zote mimi ninavyojua, kila mmoja ana tabia. Binadamu aliyekuwa muungwana ana tabia ya kuthamini chake, si ndivyo ilivyo? Binadamu sahihi kabisa ana tabia ya kuthamini chake. Sina maana ya kwamba hichi ni chake yeye, lakini ni chake kwa sababu ndiyo kiongozi mkuu, muasisi. Na siku zote mtu akiasisi kitu anapenda kile kitu afanyeje? Akione kinamea na mwenyewe aye yupo anaona, anafurahia. Yujibu zuraa, si ndio? Lakini liyaghidha bihim kufara, na hawa wataondoka. Shoma na Kashaanza, alafu mtamlaumu. Nilikuwa kuna siku moja tulikwenda kuna shughuli nikamuoka, niliona kuna watu wanamlaumu laumu. Bwana wewe unakimbia, shehe kimbia tu. Watajua wenyewe. Kwa sababu si malaika ndani yao. Tupo eh? Wao uko nyumbani wanalala usingizi mwanana, kifika anaitwa my honey, my oxygen. Manake ndio maisha yake, mtu haishi kama hana oxygen. Wewe ukienda shehe gani na wewe? Matusi tu. Kwa sababu huna unachodaiwa tekeleza. Wewe kitabu tupo na kanzu yako hiyo time zote, wewe shehe ni wewe, mpaka waulizwa kwani hakuna shehe mpaka wewe? Wewe unkuwa chumvi au nini wewe? Maana kila pahala ni wewe tu. Wenzetu hawa mambo yakiwa haiendi vizuri, stahamala hawana. Hawana. Mtume sallallahu alaihi wasallam wake zake, si ndio wake waliokuwa wako bomba vizuri zaidi? Basi kuna siku wanamjia juu, wanamwambia leo tunataka bwana, tushachoka sisi vitu kama hivi, na sisi tunataka vizuri vizuri. Mpaka bwana mkubwa akasirika. Na mtume kukasirika kuko mbali, si ndio? Lakini anakasirika, anadaiwa vitu vile vya anasa anasa, na wao ushachoka bwana wewe. Mpaka anakuja nyumbani Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu, anapiga hodi, anasalimia. Baada ya salamu kuitikiwa, mtume hakuongeza neno. Anakuja Sayyidina Umar kadhalika, wanamuuliza kwani kuna nini ya Rasulullah? Akamwambia bwana, watoto wenu watoto si mnawajua? Abu Bakari mtoto wake ni Umar radhiallahu anhu ni Hafsa. Watoto wenu wananiletea vurugu, wananidai mambo ambayo mimi sina kabisa. Lakini walikuwa mawalii wenyewe ndio wazuri. Anaambia sikiliza, kama wanakusumbua piga talaka wote. Wewe unaweza kwenda kumwambia mkoo mwachilie pale mwanao. Ndio inashuka aya, anaambiwa ya nisaa an-nabii in kuntunna turidna zinata al-hayata ad-dunya in kuntunna turidna hayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Ikiwa nyinyi mnataka mambo ya dunia sasa, si ndio? Kwangu hakuna. Fata'alaina, kila anataka aje hapa, umatti'ukuna, nimpe mutaa yake, wa usarrihukuna, nimpe ruhusa ondoke. Tena sarahan jamila kabisa. Wenyewe wanakuja chini, si kwamba hawataki. Sasa wewe uko unaambiwa tu mai hani, mai hivi, mai hivi, mai pipi, mai kadha kadha. Hawa mashehe wao hakuna mai hani, mai kadha kadha. Ndio maana wanakukimbieni na watakukimbieni sana. Sio nyie tu. Hii ni kila pahala Waislamu hatujui hili jambo. Sio kwamba ni nyinyi tu hapa. Hii ni bwana kila sehemu. Kwa sababu Waislamu bado hapo sisi kufahamu hatujafahamu hapo. Sio mnafahamu Uislamu ni kwenda msikitini ukasali, ukainuka, ukasubiri Ramadhani, ukafunga, ukashindana tu mwezi mlini, kesho leo tupo basi ndio Uislamu wetu. Lilfuqarai, hicho mnachokitoa mnatakiwa kumpeleke kwa wale mafakiri, alladhina ambao uhsiru fi sabilillah, waliozingirwa, waliozuiwa na dini ya Allah, la yastati'una darban, hawana nafasi ya kutembea fil ardhi, katika ardhi kutafuta riziki zao. Yahsabuhumul jahilu, huwadhania wale wasiojua, aghniaa, wanawaona kama ni matajiri. Kwa nini? Minataafufi, kwa sababu hawapiti kuombaomba, kwa kule kujizuia kwao kuomba. Lakini taarifuhum, utawajua bisimahum, kwa alama zao kwamba hawa hawana kitu. Kama ukiwachunguza kwa makini, basi utawajua wana alama, hasa kwenye mili. Ukimtizama huyo Huyu njaa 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 njaa. Ukimna mavazi yake yanakuwa kwamba huyu njaa njaa njaa. Sura yake ukisema jua ina njaa, akipumua apumua njaa njaa njaa. Lakini asiyejua ajua matajiri. Taarifuhum bisimahu, utawajua kwa alama zao kwamba hawa si matajiri. Lakini pamoja na hivyo, la yasaluna nnasa, hawawaombi watu ilhafa na kuwang'ang'ania, nipe nipe, hawafanyi hicho kitu. Wama tunfiqu, jamani, hey, na chochote mtachotoa, min khairin, katika kitu, katika kheri, fa inna Allaha bihi alimun, hakika Allah hicho anakijua, na kama anakijua manake lazima atalipa, hakipiti bure bure. Lilfuqarai, kwa wale mafakiri, alladhina usiru fi sabilillah, ambao wamezingirwa katika dini ya Allah, la yastati'una darban, hawana uwezo, hawana muda wa kutembea kwenda huku na huku, fil ardhi, katika ardhi kwenda kutafuta riziki. Yahsabuhumul jahilu, wanawadhania wale wasiofahamu, aghniaa, kwamba ni matajiri. Kwa nini? Minataafufi, kutokana na kutokuomba. Lakini taarifuhum bisimahum, utawajua kwa alama zao kwamba hawa wana shida. Lakini pamoja na kwamba wana shida, la yasaluna nnasa, hawawaombi watu ilhafa, na kwa kuwang'ang'ania wapewe wao. Wama tunfiku min khairin, na chochote mtakachotoa katika khairi, fa inna Allaha bihi alimun, hakika Allah hicho anakijua, manake atakilipa. Ijaluha, ni mnachokitoa, lilfuqarai, mafakiri, manahumul jihadu fi sabilillah, ime katika kupigania dini ya Allah, wao imewazuia hiyo safari, imewazuia kwa ajili ya kutafuta riziki. Wasiojua hali zao wanajua aghniaa, wanajua matajiri. Litaafihim, kwa sababu ya kujizuia kwao, ani suali, kutokuomba. Wayaarifuhu almutli'u, lakini atawajua mwenye kuwaona au mwenye kuwatizama atajua alamatihim, atajua kwa alama zao, min alhaja, kwamba hawa wana shida dhahira, shida iko wazi kabisa, ala ajsamihim, ndio ukitazama waona shida, wa thiyabihi, na nguo zao binaonyesha shida wanazo, wa min sifatihim, lakini miongoni mwa sifa zao annahum, ni kwamba wao laisu, hawako kama wale mafakiri wengine hao, alladhi, ambao wanawaomba alatihim, katika kuomba kwao. Wao wengine anakuja kama ni msikitini tupo, atafumba jicho muone kuwa kipofu, mwingine atafanya ulemavu ataekti, mwingine atakaa hapo nje ya msikiti, wengine watakaa barabarani waombe. Hawa mafakiri hawa hawako kama hawa, wao hawapiti kuomba, hawako kasairi alfuqara alladhina yasaluna an-nasa mulihina, kama wale mafakiri wengine ambao wanawaomba watu katika hali ya mulihina, kung'ang'ana hasa fi mas'alati, na katika kuomba kwao. Wama tunfiku min mali, na chochote mtachotoa katika mali, wa ghairihi, na chenginecho, fa inna Allaha bihi alimun, hakika Allah anakijua. Wasayujazikum, na atakulipeni, alaihi, juu ya hicho, a'dhama aljazai, malipo yaliyokuwa bora zaidi. Ijaluha, vipelekeni mnavyovitoa, lilfuqarai, kwa mafakiri, alladhina, wale ambao manaahumul jihadu, jihadi imewazuia, fi sabilillah, ili ya kupigania dini ya Allah imewazuia, minasafari, kutokwenda huku na huku, talaban liriski, kwa ajili ya kutafuta riski, wanakuwa hawana muda wa kufanya hivyo. Yadhunnuhum aljahilu, huwadhania wale wasiojua, bihalihi, wasiojua hali zao, wanajua aghnia, wanakuwa matajiri. Kwa nini? Litaafufihim ani suali, kwa sababu ya kujizuia kwao kuomba. Wengine wasema bwana, wale walipwa Saudia, wale wanalipwa Saudia wale tayari.
Kuna mmoja alikuwa anasema bwana fulani analipwa Saudia apoteze watu. Hii hatari kubwa. Tunakwenda jamani. Anasema wayaarifuhum, lakini atawajua kuwa hawa ni maskini. Almuttali'u alaihim, yule mwenye kuwaangalia vizuri, bialamatihim, kwa alama zao, min alhaja, atajua kutokana kwamba hawa wana shida. Tena dhahira, hiyo shida iko wazi, ala ajsami, iko kwenye miili, ukiangalia utajua huyu ni shida tu. Wa thiyabihim, na nguo zao ukiangalia wajua hii ni shida tu. Wa min sifatihim, na miongoni mwa sifa zao nyingine, annahum, ni kwamba wao laisu kasairi lfuqarai, hawako kama wale mafakiri wengine, alladhina yasaluna nnasa, ambao wanawaomba watu, mulihina, kwa kung'ang'ania, fi mas'alatihim, katika kuomba kwao. Wama tunfiku min malin, na chochote mnachotoa katika mali, wa ghairihi, na chinginecho, fa inna Allaha bi alimun, hakika Allah anakijua. Na kwa kuwa anakijua, wasayujazikum alaihi, atakuja kukulipeni juu ya hicho, a'dhama aljazai, malipo yaliyokuwa bora. Alladhina yunfikuna amwalahum, wale wenye kutoa mali zao, billaili, wakati wa usiku, wanahari, na mchana, sirran, katika hali ya sirri, wa alania, na hata dhahiri, falahum ajruhum inda rabbihim, wana malipo yao mbele ya Mola wao, wala khawfun alaihim, wala hawatakuwa na hofu kuhofia kule ambako wanakwenda, wala hum yahzanuna, na hawatahuzunikia huku walikoondoka kwamba wameacha nini na nini. Alladhina yunfikuna amwalahum, wale wenye kutoa mali zao katika hali zote. Katika hii aya inaonyesha kwamba kutoa watakiwa watoe katika kila hali, bilaili, iwe ni usiku, wanahari, iwe ni mchana, sirran, kama ni siri, wa alania, dhahiri, wanatoa tu wao. Basi hao falahum ajruhum inda rabbihim, wana malipo yao mbele ya Mola wao makubwa tu, wala khawfun alaihim, na hawatakuwa na hofu kuogopea kule wanakokwenda, wala hum yahzanuna, na wala hawatahuzunika kuhuzunikia huku walichokiacha duniani. Alladhina yunfikuna amwalahum, wale wenye kutoa mali zao, ibtighaa mardhatillah, kwa ajili ya kutaka radhi za Allah, fil laili wan nahari, iwe ni usiku au alania, ni siri au dhahiri, lakini wanatoa si kwa kujionyesha, wala wala falahum thawabuhum, watakuwa na malipo yao inda rabbihim, ya Mola wao alqiyama, siku ya Kiyama, wala khawfun alaihim, na hapatakuwa na hofu kwao, fima yastakbilunahu, katika yale ambayo watayakuta kulombele, min amrihim, katika mambo yao, wala hum yahzanuna, na hawatakuwa na huzuni kuhuzunikia, ala ma fatahum, juu ya kile walichokiacha nyuma, minad dunia, katika dunia hii. Ni roho ya duniani tu, kwa sababu basi una huzuni, wajiuliza, mimi nikifa watoto wangu lakini watapata tabu hawa, nani atawasimamia? Siku nyingine unasema lakini na mke wangu mzuri, nikiondoka mimi shekhe, ukifumba jicho kama utakuwa umeondoka vizuri, una huzuni nini huko nyuma? Kwa sababu yale mambo ambayo utakuwa umeyaona kule mbele ambako unakwenda, huhuzuniki huko kwamba nimeacha majumba makubwa, sijui nimeacha sijui mabilioni mangapi, hakuna huzuni hiyo. Lakini kama umeondoka vizuri ukiondoka vibaya, huzuni ni mashaka tu. Mimi ndio maana huwa nasema hivi kwamba binadamu atakiwa uwe na hasira na uchungu. Manake duniani hapa una maisha ya dhiki, hauna maisha ya raha wewe, dhiki tu. Basi angalau ukienda akhera ngao ukapumzike kidogo, inakuwa raha. Lakini hapa uchezee ziki alafu uende kule pia ziki, shida hiyo. Sasa ukipata hasira hivi, ukiwa na hasira kwamba hapa mpate shida na kule nikapate shida, uwe na hasira na hilo, basi utajipinda, alimradi kule usiende kupata shida. Shida uchezee hapa tu, lakini siku ukiondoka hapa basi ngao ukapumzike. Lakini hayaji bure bure, ni lazima watu kujipinda kwamba uwe na uchungu hasa, ujiulize kusema hivi ni maisha haya ninaoishi shida kama Na sikubali bwana, akhera sasa nikapata shida. Basi utajitahidi kujichumia kwa ajili ya akhera ili kwamba ukiondoka ukapumzike. Wala hum yahzanuna. Alladhina yunfikuna amwalahum ibtighaa mardhati llah, wale wenye kutoa mali zao kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, fi laili wan nahari, msiku au mchana, sirran, kwa siri, wa alania, na kwa dhahiri, bila ria, lakini wakatoa pasi na ria, wala suma, wala kutaka kusikika fulani kafanya. Falahum thawabuhum, watakuwa na malipo yao, inda rabbihim, mbele ya Mola wao, yaum alqiyama, siku ya Kiyama. Wala khawfun alaihim, na hapatakuwa na hofu kwao katika yale ambayo watakuta mbele, min umurihim, katika mambo yao. Wala hum yahzanuna, wala hawatahuzunika, ala ma fatahum, juu ya wale walioyaacha, min dunia. Fadlan min Allahi, kwa sababu ya fadhila za Allah, wa ni'ma, na neema zake, hakuna huzuni kuhuzunikia huko. Min fawaidi alayat, miongoni mwa faida mbili tatu za aya hizi kabisa, idha akhlasa almu'minu fi nafaqatihi, atakapokuwa na ikhlasi muumini katika kutoa kwake, wa sadaqatihi, na kwenye kutoa kwake sadaka, fala haraj alayhi, basi hakuna dhambi, hakuna ubaya kwake, fi idhariha, kama ataidhihirisha sadaka hiyo, wa ikhfauha, au kuificha, bihasbi almaslaha, yani kwa mujibu wa maslaha yakoje. Maslaha ni kutoa dhahiri, anatoa dhahiri. Maslaha ni kuficha, anaficha. Wa in kana al-ikhfa, ijapokuwa kuficha, a'dham ajra, ndio kuna ujira mkubwa wa thawaban, na malipo, liannaha aqrabu al-ikhlasi, kwa sababu kuficha huko mtu kunamkurubisha zaidi kwenye ikhlas. Ndio ile in tubdu sadaqatikum fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairun lakum. Hiyo ndio inaonyesha kwamba idha akhlasa almu'min, atakapofanya ikhlasi muumini, fi nafakati, katika kutoa kwake, wa sadakati, na sadaka zake, fala haraja alaihi, basi ukiwa na ikhlasi hakuna shida kwako, hakuna ubaya kwako, fi idhariha, kama utaidhihirisha, wa ikhfaiha, au kuficha, bihasbi maslaha, kwa mujibu wa maslaha yakoje tu basi. Lakini wa in kana al-ikhfa, ijapokuwa kuficha ni a'dhama ajra, kuna ujira mkubwa zaidi wa thawaba na malipo makubwa, liannaha aqrabu lilikhlasi, kwa sababu kuficha kunamsogeza mtu kuwa karibu zaidi na kufanya ikhlas. Pili, da'watul mu'minina ila iltifat. Aya da'watul mu'minina zinawaita waumini, zinawalingania uke wawaelekee wal inaya, na washughulikie, bil muhtajina, wawaelekee wale wahitaji, alladhina, wale ambao tamnauhumul affa, una ule kutokuomba, min kutokudhihiri hali zao, kwa sababu hawaombi, hawajulikani. Wa suali nasi, na kuomba watu. Da'watul musliminina, analinganiwa waumini, ila iltifati, waelekee, walinaya, na washughulikie, bilmuhtajina, elekea na kushughulikia wenye shida, ambao tamnauhumul ifa, ambao unawazuia wao kule kutokuomba, kunawazuia min idhari halihim, kutokudhihirika hali zao, hazidhihiriki hali zao wakajulikana kwamba huyu ana shida. Wa suali nasi, na kutokuomba kwao watu. Tatu, mashru'iyatul infaqi, aya zinaonyesha sheria ya kutoa fi sabili, katika dini za Allah Taala mtukufu, wa huko katika kila muda na wakati, kulli wakati, kila wakati, wa hini, na kila muda, hakuna muda maalum. Yani ibada ya kutoa ni ibada ambayo ghairi muwakkata, si haikuwekewa wakati kwamba lazima muda fulani. Hapana, muda ni wowote ambao ikitokea sababu ya kutoa basi unatakiwa utoe. Adhumu thawabuha, na kuonyesha kubwa wa malipo yake. Vipi? Haithu wa'ada ta'ala, Allah mtukufu adhimi al-ajri, kwamba anatoa ujira mkubwa dunia na akhira, duniani mpaka akhira pia. Mashru'iyat al-infaqi, sheria ya kutoa fi sabilillahi, katika njia ya Allah Taala, fi kulli waktin, katika kila wakati, wa na ukubwa wa malipo ya kutoa.
Wa'ada ta'ala, pale alipoahidi Allah alaiha juu jambo hilo, bi'adhim ajri, ujira mkubwa, fi dunya wal akhirah, katika alladhina yakuluna riba, wale wenye kula riba, la yakumun, basi mambo yao hayasimami, illa, isipokuwa kusimama kwa mambo yao, kama yakumu alladhi, ni kama anavyosimama yule ambaye yatakhabbathu shaitan, anayedondoshwa na kuangushwa na shetani, min almasi, kutokana na kupagawa kwake au kumpagawisha. Na shetani mara kenda kaanguka hapo kidogo kaanguka, ndio hivyo hivyo. Hata umkute katoka mbio hivi kapata shetani, basi atakwenda anguka kule, si ndio? Kwa hiyo na yoyote ambaye ana miamala ya riba, hata ukimuona kanyanyuka vipi, atadondoka iko siku. Tupo pamoja? Alladhina yakuluna riba, wale wenye kula riba, la yakumuna, tafsiri ya pili inakuja, hawatosimama kutoka makaburini mwao siku ya Kiyama, illa kama yakumu alladhi, isipokuwa kama anavyosimama yule ambaye yatakhabbathu shaitanu, anayeangushwa na shetani, minalmasi, kutokana na kupagawa au kupandisha. Tafsiri mbili hizo zote ni sahihi. Narudia tena, alladhina yaakuluna riba, wale wenye kula riba. Tofauti ni hapa kwenye la yakumuna, hapa tu hawatosimama akhira wanapotoka makaburini. Tukifufuliwa makaburini, Allah anasema yauma yakhrujuna min alajdathi siraa, takapotoka makaburini nduki, kaannahum ila nusubin yufiduna, si ndio? Kila mtu akitoka pa nduki anaelekea uwanja wa mahakama. Mla riba atakuwa hawezi kwenda hiyo nduki. Tupo eh? Kwanza wenye kula riba kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallama watafufuliwa mabutunuhum akbaru min aljibal, ni makubwa kuliko mlima ujuao wewe, si kama Kilimanjaro zaidi. Huyo aweza mbio gani sasa? Huyo kazidiwa na tumbo, atakuwa kazi yake nkuburura tumbo basi. Lakini na huku nyuma kuna wale nani askari wanaopeleka watu mahakamani, kuna rungu zao wanamsogeza kwa virungu, takwenda mara kadondoka na tumbo lake hivyo hivyo, lakini atafika tu. Hakuna kusema mimi siwezi niletee gari, hakuna gari, utakwenda mwenyewe. Hakuna bodaboda, sio kwanza hakuna bodaboda atakodi, hakuna bodaboda huko. We kama una mtumbo una kitu gani, utakwenda mwenyewe, utaanguka, ukianguka, ukinyanyuka, ukianguka, utatiwa rungu, utanyanyuka mpaka utafika tu. Sawa eh? Hiyo la yakumuna eh? Yani hawatosimama kutoka makaburini mwao kwenda kwenye mahshar, illa kama yakumu alladhi yatakhabbathu shaytanu min al-mas, isipokuwa kama vile ambavyo yakumu alladhi, vile anavyosimama yule ambaye yatakhabbathu shaitanu, yule anayeangushwa na shetani, min almasi, kutokana kule kupandisha. Tunaelewana? Nyingine, la yakumuna, hayatosimama mambo yao. La yakumuna, yale mambo yao, yale miamala yao ya riba hayasimami, illa kama yakumu alladhi yatakhabbathu shaitanu min almasi, isipokuwa kama vile anavyosimama yule aliyeanguka kutokana na masi. Hata ukimuona ana maduka makubwa makubwa, kawa na msitu mkubwa, shekhe atadondoka tu. Riba Sawa sawa na mali ya wizi. Kidhulumu wewe, fungua biashara, utakapofungua na wewe utakufa tu biashara yako hiyo. Kama hakutokea mtu akakuibia, basi utakufa tu, sababu dhulma la yadumu wa idha dama damara, wanasema wenyewe. Alladhina yakuluna riba, wale wanaokula riba, la yakumuna, hawatosimama kutoka makaburini mwao, au mambo yao hayatasimama, illa isipokuwa kama yakumu alladhi, kama anavyosimama yule ambaye yatakhabatuhu shaitanu, mwenye kuangushwa na shetani, minalmasi, kutokana na kule kuguswa na shetani, yani kupandisha. Kwa nini iwe hivyo? Dhalika, yatakuwa hayo, biannahum, kwa sababu wao wamefanya jeuri. Jeuri gani? Qalu, walikuwa wanasema duniani, innamal bai'u, hakika si vinginevyo biashara, mithlu riba, ni sawa sawa na riba tu. Yani riba na biashara moja. Kwani biashara ni nini? Biashara ni kwamba wanunua maji 800,000 kwa mfano, si ndio? Wapatia faida wauza 1000, si ndio biashara? Haya, na riba si ndio? Nakukopesha nakupa 10,000, natia faida, njoo nipe 11,000. Si tofauti iko wapi? Si ndio hiyo hiyo tu. Sasa hili sababu ya kufanya riba na biashara ni sawa sawa. Allah anasema sababu hii hawasimami hawa. Dhalika biannahum, yamekuwa hayo kwa sababu wao, qalu, wamesema, innamal bai'u, hakika si vinginevyo biashara, mithlu riba, ni kama riba tu, yani katika kuongeza faida. Allah akawasuta akasema hapana, nye mnaona sawa sawa, lakini wa ahalla Allahu al-bai'a, Allah amehalalisha biashara, wa harrama riba, riba kaharamisha. Maana yake nini? Kuonyesha kwamba hizo dhana zenu sizo, kwamba nyinyi mnasema sawa sawa, Allah anasema hii kaharamisha, maana yake sio sawa. Ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Faman ja'ahu maw'izatu min rabbih, yoyote ambaye alikuwa na miamala ya kiriba, halafu jaahu mauidha, yakamfikia mawaidha ya ubaya wa riba, min rabbihi, kutoka kwa Mola wake, fantaha, na miamala ya riba, falahu ma salafa, basi ni zake yeye zile mali alizozipata kwa riba katika zile zilizopita nyuma. Yani ulifanya miamala ya riba, ulikuwa hujui, tunaelewana? Basi ukapata ukapata ukapata, aidha ukajua riba haifai, hizi ulizokushazipata kwa riba hizi ushazipata, usijeniuliza nazifanyaje. Allah asema falahu masalafa, hizo piga ni za kwako, wala kakuachia, kwa sababu ilikuwa hujapata kujua. Tunaelewana? Falahu masalafa wa amruhu ila Allah, jambo lake hilo tena liko kwa Allah mwenyewe. Lakini waman aada, yule ambaye keshapata mawaidha ya kwamba riba haifai, yeye akarejea kuendelea kufanya miamala ya riba, faulaika ashabu nari, hao ni watu wa motoni, tena hum fiha khaliduna, motoni milele, hakuna kutoka. Alladhina yakuluna riba, wale wenye kula riba, la yakumuna, hawatosimama kutoka makaburini mwao, au mambo yao hayatasimama, illa kama yakumu alladhi, isipokuwa kama anavyosimama yule ambaye yatakhabatuhu shaitanu, mwenye kuangushwa na shetani, minalmasi, kutokana na kule kupagawa. Dhalika, yamekuwa hayo, biannahum, kwa sababu wao, qalu, wamesema duniani kwamba innamal bayu, hakika si biashara, mithlu riba, ni kama riba tu. Yani biashara na riba ni sawa, riba tia faida, biashara tia faida. Allah akasema hapana, wa ahalla Allahu al-bai'a, Allah amehalalisha biashara, wa harrama riba, na ameharamisha riba, kuonyesha kwamba sio sawa. Faman jaahu mau'idhatun, yoyote ambaye yatamfikia mawaidha ya ubaya wa riba, min rabbihi, kutoka kwa Mola wake, fantaha, akaachana tena na kufunga miamala ya kiriba, Falahu, ni haki yake, ma zile mapato ambayo aliyapata kwa riba, ambayo ya nyuma, hiyo ni haki yako, endelea nayo. Lakini ambazo kushazipata sio zile unazodai, ambazo unadai hizi ambazo tayari kushazitia wapi? Mkononi, sio unazodai. Unazodai unatakiwa usamehe. Tunaelewana? Tutaona mbele inshallah tukifika siku yake. Hii ni kwamba tayari wewe ulishafanya miamala ya riba, hii tayari kushapokea unazo hizi. Sasa baada ya kujua kwamba kumbe ni dhambi, ukaachana na kuendelea na kula riba, basi hizi zinakuwa falahu ma salafa wa amruhu ila Allah, jambo lake hilo liko kwa Allah mwenyewe, Allah mwenyewe anasamehe. Lakini waman aada, atakayerudia kuendelea kula riba baada ya kushakupata mawaidha, fa ulaika ashabun nari, hao ni watu wa motoni, hum fiha khaliduna, tena motoni watakaa milele. Anasema walamma raghaba taala, pale alipokusharaghibisha kushajiisha Allah mtukufu fil infaqi, katika kutoa, fi sabilihi, katika dini yake, lima fihi, kutokana na yale yaliyomo, minataawuni, kwamba kutoa ndani yake kuna kusaidiana, watakafuli, na kubebeana dhamana, kwamba huyu kakosa lakini hatokosa na beba dhamana ya kumsaidia, baina almuslimina, kubebeana dhamana kati ya Islam. Sasa hadhara, amekuja kuhadharisha mimma yunaqidhu dhalika, kutokana na mambo ambayo yanakuja kutengua hayo yote, wa huwa riba, ambayo jambo hilo ni riba, linatengua yote hayo. Fakala, akasema alladhina yataamaluna birriba, wale wenye kuamiliana kwa riba, wayakhudhunahu, na wakayachukua riba hizo wakapokea, la yaqumuna yawm alqiyama, hawatasimama siku ya kiyama, min quburihim, kutoka makaburini mwao, illa isipokuwa mithlu ma yaqumu, mfano wa kama yule anayesimama, alladhi bihi masu, ambaye amekumbwa minashaitani, kakumbwa na shetani. Fayakumu min qabrihi, kwa hiyo atasimama kutoka kaburini kwake, yakhbatu, anaanguka, kama yakhbatu, kama anavyoanguka, man bihi sar'u, yule mwenye kifafa cha jini, fi qiyamihi, katika kusimama kwake, wasukuti, na kuanguka kwake. Dhalika, yamekuwa hayo, bisababi, kwa sababu, annahum, kwamba wao, istahallu akla riba, wamehalalisha kula riba, walam yufarriqu baina riba, na hawakutofautisha kati ya riba, wa baina ma ahalla Allah, na kati ya kile alichokihalalisha Allah, min makasibil bai'i, kutokana na mapato ya biashara. Faqalu, wakasema, innamal bai'u, hakika si vinginevyo biashara, mithlu riba, ni sawa na riba tu, fi kaunihi halalan, ni sawa na riba katika kuwa kwake uhalali, kwamba ni halali kama biashara. Fakullu minhuma, yani kila moja katika hayo mawili, riba na biashara, yuadi, inapelekea ila ziada, kutia ziada almali ya mali, wanamauhu, na kukua. Riba unakuza unaongeza, na ile vile vile. Faradda Allahu, aliwaradi Allah alaihim, juu yao, wa abtala qiyasahum, akabatilisha kile kiasi chao, kipimo chao walichopima, kwamba wamepima wakaona riba na biashara ni sawasawa tu kwa kipimo chao wao. Allah amebatilisha kipimo. Wa akadhabahum, na akawasuta. Wabayana, akabainisha annahu ta'ala, kwamba yeye mtukufu ahalla albai'a, amehalalisha biashara. Kwa nini? Lima fihi, kutokana na kilichomo ndani ya biashara, min naf'in amin, kuna manufaa kwa watu wote, wa khasu, na hata mtu mmoja mmoja binafsi. Wa harrama riba, na ameharamisha riba. Kwa nini? Lima fihi min adh-dhulmi, kutokana na kilichomo ndani ya riba kuna dhulma, wa akli amwali nasi, na kula mali za watu, bil batili, kwa batili, tena bila muqabilin, pasi na badala. Yani mtu anakula mali ya mwenzake kwenye riba bila mukabili, pasi na badala. Tafuna biashara. Biashara ni kwamba nakupa maji wanipa pesa tayari, lakini riba hujapokea kitu. We nimekupa 1000 alafu unakuja kunipa 2000. Tuko pamoja? Hii 1000 ya ziada hii wewe umepokea nini mpaka ukanipa? Bila mukabili. Kwa ni dhulma.
Faman jaathu mau'idhatun, yoyote ambaye yatamjia mawaidha min rabbihi, kutoka kwa Mola wake, mawaidha ambayo fiha nahyu, ndani yake kuna katazo wa tahadhiri na tahadharisho, min riba, la riba, fantaha anhu, akaachana na mambo ya riba, wataba ila Allahi minhu, na akatubia kwa Allah kutokana na kosa hilo, falahu ma madha, basi ni zake yeye zile zilizopita, min akhadhahu riba, kutokana kile alichokichukua katika riba, hiyo ni haki yake. La ithma alayhi fihi, hapati dhambi juu yake kwa hicho. Wa amruhu ila Allahi, na amri yake itakuwa kwa Allah, fima yastakbilu, yale katika yale yatakayokuja mbele, baada dhalika, baada ya hapo. Wa man aada, lakini atakayerudia, ila akhdhi riba, kupokea riba, baada an balaghahu nahyu, baada ya kumfikia katazo, min Allahi, la kutoka kwa Allah, wa kamat alaihi alhujja, na ikamsimamikia hoja tayari, fakad istahaqqa dukhula an-nari, huyo atakuwa ameshathibitikiwa na kuingizwa motoni. Wal khuludu fiha, na kukaa milele motoni. Wa hadha alkhuludu, na huu ukaaji wa milele, fi nari, motoni, almaksudu bihi, kinachokusudiwa hapa ni yule akilu riba, ni kwa yule mwenye kula riba, mustahillan lahu, hali ya kuihalalisha. Kusema ataingia motoni milele, eh? Wanasema wafasiri imekuja katika hali mbili, kwamba ukaaji wa motoni milele ni kwa yule ambaye alikula riba mwenyewe akiamini kuwa ni nini, ni halali, sio yule ambaye anakula riba ambaye anaamini haram lakini ndiyo anakula tu. Tuko pamoja? Huyu madhal ni Muislamu, ni muumini, tu pamoja eh? Na hana dhambi ya shirki, hakai motoni milele. Narudia, nitizameni vizuri. Aya imesema kwamba atakaa motoni milele, finnari hum fiha khaliduna, milele. Muislamu ambaye hana shirki hakai motoni milele. Tufahamiana eh? Ndiyo maana mfasi anasema hii maana ya khaliduna itakuwa imekusudiwa moja katika mbili, kwamba huyu atakaa milele ni upi? Ni yule ambaye yeye alikuwa akiamini kwamba ni halali bwana wewe, maana yake atakuwa huyu kafiri, si Muislamu tena. Tuko pamoja eh? Huyu ndio atakaa milele. Tunaelewana? Anasema ni hiyo almaksudu bihi anasema wa hadha alkhuludu fi nari, na huu ukaaji milele motoni, almaksudu bihi, kinachokusudiwa hapo ni akilu riba mustahillan la, ni kwa yule mwenye kula riba hali ya kuhalalisha kabisa. Hiyo moja. Au almaksudu bihi, au inawezekana ikawa makusudio ya kukaa milele albaqa'u tawilu fiha, ni kubakia muda mrefu mule. Tunaelewana kwamba atakaa muda, kama ni yule muumini ambaye si mwenye kuhalalisha riba, tuko pamoja, maana yake yeye atakaa muda mrefu, ndio khuludu maana yake atawilu fiha. Fa ina alkhuluda daimu, asema kwa sababu kukaa dumdawama fiha motoni, la yakunu, hakuwezekani, hakutokuwa illa lilkufari, isipokuwa motoni milele wenyewe makafiri. Tupo eh? Uiddat lilkafirina, makafiri ndio wakukaa motoni milele, si Muislamu. Muislamu akikaa motoni milele awe kafanya jambo la kumkufurisha. Tuko pamoja? Anasema amma ahlu tauhid, ama wale watu ambao walimpwekesha Allah, fala yakhluduna fiha, hawatakaa milele motoni. Kwa nini? Anasema walamma dhakara Allahu al-infaqa, baada ya Allah kutaja utoaji fi sabilihi, katika njia yake, yani dini yake, wa akhadha riba, na masuala ya kuchukua riba. Sasa bayana alfarqa, Allah anakuja kutofautisha bainahuma, kati ya mawili hayo, yani riba na biashara. Fil jazai, anakuja kutofautisha katika malipo. Faqala, tutakuja kuona siku ijayo. Tuirejee au muda bado. Alladhina, wale ambao yataamaluna, Wenye kuamiliana, tunafahamu neno kuamiliana biriba, wenye kuamiliana miamala ya kiriba, na imejaa tele kwetu, vikoba vya riba vimejaa. Wayakhudhunahu, na wakawa wanazipokea hizo. La yaqumuna yawma alqiyama, hawatasimama siku ya kiyama, min quburihim, kutoka makaburini mwao, illa isipokuwa mithla ma, mfano wa kama yule ambaye yakumu, anayesimama, alladhi bihi jin masu, ambaye yeye masu ana upandishwaji, kapandisha mina shaitani, yani amepagawishwa na shetani. Fayakumu min qabrihi, atasimama kaburini kwake, yakhbatu, akianguka, kama yakhbatu, kama anavyoanguka, man bihi sar'u, yule ambaye ana kifafa cha jini, fi qiyamihi wa sukutihi, katika kusimama kwake na kuanguka kwake. Dhalika, yamekuwa hayo, bisababi, kwa sababu, annahum, wao, istahallu akla riba, wamehalalisha kula riba. Ndio maana kule mbele tukakasema kwamba ukaaji milele kwa wale waliosema nini halali, innamal bai'a mithla riba, hawa ndio khalidun. Istahallu akla riba walam yufarriqu baina riba, hawakutofautisha kati ya riba wa baina ma ahalla Allahu, na kati ya kile alichokihalalisha Allah, min makasibil bai'i, katika mapato ya biashara. Fakalu, wakasema kijeuri, innamal bai'u, hakika biashara, mithlu riba, sawa na riba tu, fi kauni halala, katika kuwa kwake ni halali sawa na riba. Fakullu minhuma, kwa sababu kila moja katika mawili hayo, yuaddi, linapelekea ila ziyadati mali, kuzidisha mali, wa namaihi, na kukua. Basi riba unakuza na biashara unakuza vile vile. Farada Allahu alaihim, akawaradi Allah juu yao, wa abtala qiyasahum, akabatilisha kile kipimo chao walichokipima wakaona sawasawa na riba. Wa akdhabahum, na Allah akawasuta. Wabayana, akabainisha annahu taala, kwamba yeye Allah mtukufu ahalla albai'a, amehalalisha biashara. Kwa nini? Lima fihi, kutokana na yaliyomo kwenye biashara, min naf'in ammi, kuna manufaa yanayowanufaika watu wote, wa khasu, na mpaka watu wa maalumu pia. Wa harrama riba, na pia ameharamisha riba. Kwa nini? Lima fihi, kwa sababu ya kilichomo ndani ya riba, min dhulmi, kuna dhuluma ndani yake, wa aklin li amwali nasi, na kuna ulaji wa mali za watu, bil batil, kwa batil, bila muqabili, pasi na badala, yani mtu hajapokea kitu, wewe unachukua pesa yake. Faman jaathu mau'idhatun, yule ambaye atajiliwa na mawaidha, min rabbihi, kutoka kwa Mola wake, fiha, mawaidha ambayo nahyu, ndani yake kuna katazo, wa tahadhiri, na hadharisho, min riba, la kula riba, fantaha anhu, akaachana na kula riba, wataba ila Allahi, na akatubia kwa Allah, minhu, na kosa hilo, falahu ma madha, basi ni haki yake yeye vile vilivyopita, min akhadhihi riba, katika ule upokeaji wake wa riba, kashapokea hiyo, basi ni haki yake. La ithma alayhi fihi, hatopata dhambi kwenye hilo. Wa amruhu ila Allahi, na amri yake itakuwa kwa Allah, fima yastakbilu, katika yale ambacho kinakuja mbele, baada dhalika, baada ya hapo. Wa man aada ila ahadi riba, atakayerudia kuchukua riba, baada an balaghahu nahyu, baada ya kushakumfikia katazo, min Allah, linatoka kwa Allah, wa kamat alayhi alhujja, na ishasimama hoja kwake kwamba keshasimamiwa hoja kuonyesha kwamba halifai, yeye akaendelea, fakad istahaqqa dukhula an-nari, huyu ameshastahiki kuingia motoni, wal khuludu fiha, na kukaa milele humo. Wa hadha alkhuludu, na huu ukaaji wa milele, fi nnari, katika moto, almaksudu bihi, kinachokusudiwa hapa ni yule akilu riba, ni kwa yule aliyekula riba hali ya kuwa mustahilan lahu, hali ya kuhalalisha kabisa kwake. Au kama si yule mwenye kuhalalisha, ni yule almaksudu bihi, anakusudiwa yule ambaye albaqau tawil, kwamba atabakia muda mrefu fia kwenye moto. Kwa nini? Fa inal khuluda daimun, kwa sababu kukaa milele motoni, fia kwenye moto, jambo hilo la yakunu illa bilkufari, halitopatikana ila kwa makafiri pekee, ndio wanakaa motoni milele. Amma ahlu tauhidi, ama watu wenye kumpwekesha Allah, fala yadkhuluna fiha, hawataingia humo kukaa milele. Walamma dhakara Allahu, na baada ya kutaja Allah al-infaka, utoaji, fi sabilihi, katika dini yake, wa akhdhu riba, na baada ya kutaja masuala ya kupokea riba, Bayana alfarqa, sasa anakuja kubainisha tofauti bainahuma, kati ya mawili hayo. Fil jazai, kuna tofauti ya malipo. Faqala, akasema wallahu alam. Tuweke hapo leo. Naam. Naam.
Swala moja. Swali langu kwa yule anayejua kusoma au ana elimu yake ambaye hawezi kuwafundisha wenzake kuwafunza, hukumu yake ni
Anayejua kusoma,
elimu yake kusoma, lakini akapuuza kuwafundisha wenzake, hukumu yake ni
hebu weka uzuri wazi kwanza, anajua kusoma vipi yani?
mfano kama wewe elimu yako kama mfano wewe alafu baada ya kufunza wafundisha wenzako, hukumu yake ni nini?
Ukaacha kufundisha?
Wenzako ukawa kuwafunza kufundisha mambo mengine tu.
Inategemea, hukumu inategemea na kaacha katika muacho gani. Kuna muacho akiacha kufundisha watu atapata dhambi. Kuna muacho akiacha hapati dhambi. Kwa mfano, sawa eh? Watu wanahitaji kusoma, tupo eh? Na hakuna mwingine wa kufanyaje, wa kuwasomesha, au pengine wapo lakini hawawasomeshi, ndio hakuna hiyo. Au wapo wanawasomesha lakini pengine wao hawawaelewi. Maana yake kusomesha pia kuna fundi. Inawezekana ukasoma kwa huyu lakini ukajikuta unakwenda tu ndio watimiza ule wajibu wa talibul ilmu faridha, watimiza sema Mtume kwa man salaka tariqa yatlubu fihi ilma sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, kwamba unakwenda tu lakini humfahamu. Sasa unayemfahamu anayefahamika yupo, hataki kufundisha, huyo atapata dhambi. Tena kuna makemeo makubwa. Nafikiri kama na sote tushapita huko nyuma na tutakuta aya Allah anasema kwa wale ambao yaktumuna ma anzala Allah, wale wenye kuficha kile ambacho Allah amekiteremsha, anasema ma yaakuluna fi butuni illa nar, hawana watiacho matumboni mwao ila moto. Unaona balaa hiyo, kwamba wewe unakwenda kuchuma unaacha kufundisha, si ndio? Ndio unaenda kutafuta basi ucho unachokipata, kama umpata pembe, umpata sijui basmati, umpata nini, unachokula, Allah anasema wala moto. Kwa ni dhambi kubwa sana, makosa makubwa kwa mtu ambaye ana ujuzi halafu hataki kuwafundisha watu, na watu wenyewe vipi wapo wanahitaji. Hapa atapata dhambi. Lakini kuna hali hapati dhambi. Hali gani? Kwamba wenyewe hawataki kusoma. Tuko pamoja? Na hii kuwa hawataki kusoma, kuna hawataki yani kivitendo. Maana kuna mwingine anataka kusoma lakini kimaneno. Allah haangalii maneno, tupo vitendo. Kwa hiyo ambaye yeye kivitendo hataki kusoma, Allah amesema fa'arid amman tawalla an dhikrina. Tupo Anaambiwa Mtume wapuuzilie mbali wale ambao tawalla an dhikrina, ambao wamekataa utajo wetu, walam yurid illa alhayata, watu wanachokitaka kwenda za ujumbe, wakirudi kutafuta nini basi, si ndio? Sema puuzilia mbali, waachie. Hasa kwa kuwa hawataki, anaacha tu, wala hapati dhambi. Tuko pamoja eh? Hata kule katika Abasa Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Mtume abasa watawalla an ja'ahu al-a'ma wa ma yudrika la'alla yazakka au yadhakkaru fatanfa'u dhikra, akaja amma man istaghna, si ndio? Ama yule ambaye hahitaji, hataki, ajifanye katosheka, hana haja, fa anta lahu tasadda, wewe ndio wampembejea huyu. Wewe ukiwa hutaki humpembejei shehe, madhal hautaki, hakuna tasadda. Ama alaika alla yazaka, si kazi yako kama kuongoka, kazi yako fahamu. Tuko pamoja eh? Nafikiri shehe nimekujibu, wallahu aalam, kwamba yategemea huyo aliacha kuwafundisha watu kaacha kwa utaratibu upi na kwa mazingira yepi. Wallahu aalam. Naam shehe.
Mimi nina swala la kujua ni faida ina kiwango gani?
Faida?
Ina
Kwenye biashara? Kwenye biashara hakuna kiwango ya faida jamani. Yale maneno ya mitaani kwamba faida isizidi nusu bwana, unasikia mitaani eh? Hakuna hicho kitu. Kubwa, usiweke riba. Tupo eh? Pili, usiseme uongo. Tatu, usitie viapo. Maji haya, si ndio? Wewe ukisema nauza 3,000 haya, upate dhambi. Tuko pamoja? Lakini usema wallahi mimi sijapata 3,000 haya, wewe unauza kwa mna faida humo. Sasa utaingia dhambini. Hayo maji ndio quality bwana, mote duniani hakuna, ndio wametoka hayo tu. Wasema uongo sasa. Tayari eh? Lakini faida, kuna ushahidi jamani. Kuna hadithi moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtuma sahaba yake, nimemsahau yule sahaba kwa jina. Alimtuma akamnunulie mbuzi. Alimpa kama sikosei dinari moja. Kamnunulie nini? Mbuzi. Mtume alikuwa aamini kwamba dinari moja apata mbuzi huyo mmoja, maana bei zake alikuwa azijua. Yule jamaa alipokwenda, yeye ni mpatanaji. Kuna watu wapatanaji wazuri, maana yake ndio akinunua kitu mara kwa wote lazima ayamalize, si ndio? Atapita hapa, apite hapa. Jamaa akaenda kupatana patana, akapata wawili kwa ile dinari moja. Tuko pamoja? Sasa alipopata wawili akasema Mtume ataka mmoja tu, nafanyaje? Yule mmoja akafanya biashara akamuuza. Akamuuza kwa dinari moja. Tuko pamoja eh? Alafu akarudi na Mtume na mbuzi na dinari moja. Kwa maana ile pesa yake Mtume imerudi vile vile na mbuzi kaletewa. Faida ngapi kwa ngapi hapo? Nusu kwa nusu. Mtume hakumwambia bwana wewe biashara gani bwana wewe? Alimuombea dua. Alimuombea dua kwenye Allah amtilie baraka kwenye biashara zake, maana ni mfanya biashara mzuri, alikuwa anajua kufanya biashara. Basi hadithi inasema huyu bwana ilikuwa hata akisema anataka kufanya biashara ya mchanga, yeye basi aingiza kweli kweli kwa dua la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo faida katika kuuza hakuna kiwango kwamba lazima kiwe kiwango fulani, ila katika kila kitu kina na uzuri. Tupo eh? Kwamba ukipiga bia nini faida kubwa sana si jambo zuri, maana yake inakuwa kama hauna huruma kwa nani? Kwa waumini au kwa binadamu wenzako, kwamba ukiweka kidogo ukashusha shusha, basi inaonekana kwamba umefanya huruma. Tupo eh? Hata zama za Mtume vile vile sallallahu alaihi wasallam walitokea masahaba vitu watu walipandisha bei, walipandisha bei maradufu sana. Watu wakaandamana wakaenda kwa Mtume, Rasulullah, ghala si'ru, vitu vimepanda bei bwana, vimepandishwa bei, fasair lana, panga bei, shusha chini. Mtume aliwaambia, alisema inna Allah huwa al-musa'ir, Allah ndiye mwenye kushusha bei, yeye ndiye qabid na ndiye baasit. Mimi si mpandishaji bei na simpangii mtu bei. Bei mtapanga wenyewe kwa mujibu wa matendo yenu. Mtakapokuwa mna matendo mazuri kwa Mola wenu, Allah atawafanya hao wafanya biashara watie imani, watauza bei ya chini. Mkifanya ukorofi, Allah anawatia mioyo migumu, atakupandishieni bei. Sema mimi nataka nende kwa Allah, asipatikane mtu kuja kunishika mkono mahakamani akasema ya Allah, huyu kanidhulumu, nampangia juu bei, najua kanunua vipi. Wallahu a'lam. Sio umefahamu nafikiri eh? Naam sheikh wangu.
Yaani suala la mwanzo katika watu wenye elimu ambao wanasema kwamba wengine watapata dhambi, wengine hawapati dhambi.
Naam.
Kuna mwalimu fulani hivi ana chuo kidogo, lakini ni kwamba watoto ni wengi na hana pa kuwasomesha, na hata ni michango kwa ni midogo. Sasa anajaribu kuambia wazee wachangie ili ambapo waongeze chuo na yeye apate chochote. Sasa imefikia wazee bado wakuwa wagumu, na yeye mwenyewe hali ni ngumu, ile pesa mchango itolewe anapata na hamna chochote na hali ni ngumu kweli. Sasa hapa Afanye nini? Kwa sababu anasema akiacha moja kwa moja watoto kwanza sasa hawana pa kusoma, na akiendelea hana pa kukaa na pesa haina ichangikia kwake ni mtihani. Hapa Sheikh labda
La kufanya ni yeye mwenyewe na choice yake. Tupo eh? Hapa ndio tulosema kwamba si kila mwacha kusomesha anapata nini? Dhambi. Tumesoma hapa kwamba Allah akasema hawa ndio wale uhsiru, ndio wale uzingirwa, hawa walitakiwa waangaliwe. Na wazee ndio nilosema kwamba wenyewe hawataki. Hawa ndio wale hawataki kusomeshwa hawa watoto wao. Sasa huyu naye kama mfano na yeye adaiwa, na sio kama mfano adaiwa huyu. Sasa mwenyewe ana hiari, ikiwa aweza kutokewa matusi kila siku huko aweza, basi tupo eh? Lakini akiamua kuacha huyu wala hana dhambi. Mtasomesha na nyewe wenenu. Pesa mwapeleka tusheni huko, mwapa watu pesa waliokuwa hawana kazi nazo bwana. Yaani shekhe, katika watu wa dini, katika watu waliokosa thamani walio duniani leo, watu wa dini ndio watu wenye thamani kubwa, walikuwa hawana thamani. Pesa mwazipeleka maskulini, walimu muko humu, mimi mkikasirika kasirikeni, mimi ninawachukia. Tena kama hamjui ndo nakwambieni, nawachukia hata kama na mie wanangu wasomeshwa na nyie, lakini nawachukia kwa vitendo vyenu, kwa sababu mwaua dini na watu wote mshawajenga imani ya kuiua dini. Mtoto akifika darasa la 4 tu, wewe watoka na midevu yako uenda madrasa kwa masha. Ustazi bwana, mwanangu ndo nataka kuja kumwagia. Ah, mwagia ndio wapi? Ah, manake ndio kuna mitihani, nataka kwenda tusheni, nataka kuna kambi, kambi za kuchuma karafuu au? Mtoto wa mtorosha madrasa hajafika tamba, kwa sababu ende nini? Tuisheni na kambi. Tuisheni hiyo kila mia ngapi? 500, au sio? Katika darasa kuna watoto 200, si ndio? 500 mara 200. Jamani, watu wa mahesabu mko wapi? Mimi nilikimbia shule kwa sababu hizo hizo. Shilingi ngapi jamani? Na 250,000. Sheikh, huku unaonekana kuna mtu kaugua. Mimi inaonekana hesabu umekosea hiyo. 500 mara 200 kwa mfano inachukua eh? Lakini wanazidi hivyo watoto, si ndio? 100,000, si ndio? Haya, 100,000. Pengine walimu wanaosomesha darasa wangapi? Hiyo tuition wanakuwa walimu wangapi? Sana wawili tu, na mwalimu mkuu na msaidizi wake lazima wasiende huko, si ndio?
Wengine moja ni mwalimu mmoja 500.
Na pengine mmoja, tuseme wawili. Kila siku wanaingiza ngapi? 100,000. Na ana mshahara alipwa na Dr. Hussein Mwinyi, tena si mdogo. Haujatosha na huu, na kambi utaambiwa 700,000. Hawa wanaopelekewa wana mishahara tena mizuri tu, wampandishiwa mashallah. Mwalimu wa madarasa hana mshahara, halafu hiyo 200 200 ya kila siku haitolewi. Ndio unaosema. Akisema leo namrudisha mtoto wako wa hamaki, elimu yauzwa siku hizi. Inaonekana wewe hujasoma toka zamani, ndio maana elimu ilikuwa yauzwa toka zamani, hujasoma inaonekana. Elimu toka zamani inauzwa hiyo. Mimi nakumbuka nasoma chuoni, ilikuwa kila Jumamosi na Jumapili jioni tunakwenda na majembe. Endalimiwa nani? Kwa hiyo mwalimu ana shida. Alikuwa ana shida. Ana kila mihogo mengi tu, migomba mengi, kila wiki alimiwa mara hizo mbili. Ulikuwa hulipi we? Au kulipa lazima pesa? Tena huku ni kulipa kukubwa zaidi. Na ikifika mavuno shehe, nyie wanafunzi ndio kiwanda cha kusaga, si ndio? Mimi nakumbuka kule kwa mambo ya kusaga saga vinu vya kusagia alikuwa hakuna kule kwetu.
Mnatiliwa pale nyewe wakubwa wakubwa kwenye vinu, mtapiga miti tu, mkiondoka mikono mfanya malengelenge huko. Lakini unasikia elimu yauzwa sasa, yauzwa zamani elimu. Yaani huyu mwalimu kakosa nini hasa huyu? Akiacha kusomesha atatiwa motoni. Shekhe gani? Ah, huyu shekhe mzuri kweli kweli. Mtume aliambiwa amma man istaghna fa anta lahu tasadda, akupembejeeni wakati hamtaki. Ah, kama mie shehe nasepa bwana. Mimi nasepa tu. Nafundisha watu ambao hawajali. Nafanyaje sasa, nafanyaje sasa? Kwa sababu Allah anasema wala tulku bi aidikum ila tahaluka, sheikh. Si ndio? Sasa huyu ndio kama hivyo. Ye mwenyewe mambo hayendi. Hizo fee 200 watu hawalipi. Hakatilia na majukumu, hatimizi. Huyu atakuja kuingia kwenye tahaluka. Si atakuja kuwa mwizi huyu. Atakuja kuwa tapeli sasa. Shehe, njaa hailei mtu, anasema hailei mwana. Wala njaa haina shehe. Wala haina ustazi njaa. Maana tufanya si ustazi bwana. Njaa haina ustazi wewe. Kwa ufupi shehe huyu bwana akisema anaacha huyu, mimi naona hakuna dhambi. Kwa sababu wazee wenyewe hawajataka watoto wao wasomeshe. Wataka huko skuli ndio wanakotaka. Kwa sababu wantishiwa amani kwamba watafeli. Sasa akifeli kule ajua ndo kafeli maisha. Ataka kule afaulu, kumbe ndio kafeli. Kumbe ndio vipi? Kafeli. Tena mkikasirika kasirikeni walimu, nakwambieni. Na nyie walimu wa sasa nyie yaonekana nyie ni katika hao waliombe wa ruhusa waliagiwa. Narudia. Alafu mkitoka hapa napita njia hii mie. Kikasirika nisubiri tu. Alafu mie nacheza karate, shauri yako. Najua kupiga kasi sigeri maigeri yuko gere nini Jordan Zurki najua. Tupo napita njia hii. Nyie walimu nyie, inaonekana na nyie muliagiwa madrasa, ndio maana nyie mwang'ang'ania watu waagiwe madrasa. Kwa sababu mwapata kula, mwaongeza mishahara. Na nyie wazee nyie, sikuombeni samahani wala siwaombi samahani. Na nyie sio akili zenu zikoje? Mwapeleka. Tena utamkuta mzee wa Kiislamu haya haoni. Hana haya. Akiitwa kule kwenye kikao cha wazee anaambiwa haya michango kwa wazee, wakuta asimama atoa mchango mzee, wana watoto hatuwashughulikii mtoto, manake unatakiwa angalau uhakikishe kafika shule umfuatane naye. Yani na wewe mwanafunzi kila siku uende naye uhakikishe kafika, halafu akirudi uangalie madaftari yake, kaandika hajaandika, kasahihishiwa hajasahihishiwa. Lakini huyo asema hivyo hajafikapo madrasa kwa mwanawe. Kwa ina maana afatwe skuli, madaftari ya skuli tu ndo yaangaliwe, hajawahi kuuliza hata mtoto wake wasoma sura gani, hajui, haulizi. Kwa hiyo ni huku tu. Tuko pamoja? Amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna, aliyechupa mipaka akaathirika zaidi na maisha ya dunia, na hiko ni kuathirika na maisha ya dunia. Sote tumesimamishi kwa maana la tumeathirika na huko huku, hata akifeli hamna tatizo. Kuna ustadhi mmoja tulikuwa tunasoma pahala, akanambia kuna siku yeye ni mwalimu anafundisha madrasa, inauma kweli kweli. Anasema siku hiyo ilifika siku za miti, ana mwanafunzi wake mmoja ambaye anafanyia tahfidhi, kesha hifadhi juzuu 15. Siku karibu na mitihani, anakuja mama mtoto anamwambia mwalimu, nimekuja ustadhi, naomba mwanangu kipindi hichi atakuwa haji kwa sababu kuna kambi, itabidi akakae kambini. Mwalimu yule akamwambia yule mama kwamba mimi siruhusu. Yaani nilivyohangaika mtoto sijui ashahifadhi juzuu 15, leo mnakuja kumuondoa. Halafu tazama sasa, haitokei Kwenda skuli ukaenda ukamuomba mwalimu, bwana mwalimu wewe, kule chuoni siku hizi kuna tahfidhi al-Qur'ani, namwagia huyu kwa mwezi miwili atakuwa haji, eh? Ukiwapelekea watamfukuza. Kwa nini hawamtaki? Kwa sababu kwamba atakuwa keshapitwa, si ndio? Kwa hiyo wamegeuka pweza mkavu anayechomwa, kujivutia wao. Wewe mwenyewe hutaki kufanyiwa hilo. Na kwenye vikao sote huwa wanasema, mtoto akifika siku ngapi haja hatumtaki, twamfukuza. Sasa huku madrasa apokewe tu. Basi anasema alimfahamisha yule mama, yule mama yeye alifahamu, akamwacha mtoto wake. Alipomwacha mtoto wake, basi yule mtoto akakaa mara chuoni akawa haji tena, shule zimefungwa kipindi hicho, akawa haji. Yule mwalimu ikabidi atoke, akaenda mpaka skuli. Alipokwenda skuli akamtafuta mwalimu, akamuuliza mwalimu, nataka uniambie skuli zimefungwa hazijafungwa? Ah, zimefungwa. Akamwambia namtaka mwanafunzi wangu sasa. Huyo mwalimu alikuwa yuko vizuri mashallah. Skuli kama zimefungwa, namtaka mwanafunzi wangu. Alimchukua akamtoa. Kafika naye madrasa siku ya pili, kenda baba mtu. Tena baba mtu alikuwa ni askari. Kenda baba mtu madrasa, ambaye mwalimu, sikiliza ustadi, mimi nataka mwanangu. Kamwambia ingalikuwa hizi elimu zina ajira, mimi ningemwacha mwanangu. Lakini elimu hazina ajira bwana. Muislamu huyo kamtoa mwanawe kwa ubabe, ambaye kesha hifadhisha juzuu 15, anakwenda kumpeleka kambi, shule zimefungwa. Asema hizi elimu hazina nini? Ajira. Kwa hiyo anapeleka kule, manake atapata ajira. Kwetu waliosoma wana ajira. Mimi nawajua kuna watu wana PhD, wengine hawa wana na wajua wengine wana degree wanatembea, wanatembea. Watu watafuta ajira kwa kutegemea aje waziri amsaidie. Hawezi kuja kukusaidia mtu ambaye dini hana. Na ndiyo maana hawa viongozi wa serikali wapata kazi kubwa sana. Mijizi mitupu huko serikalini. Mtu akizuiwa bwana waiba akasirika, si ndio? Kwa nini wanaiba? Hawana dini, eti hawana imani ya dini. Kwa hiyo kila sekta wewe ukaenda imani mtu hana, akiupasi huyo ndo kapasi, unaambia kafaulu kawa daktari, basi wewe ukiumwa unakwenda hospitali, daktari huyo akupuuza, unakufa pale, akwambia kufilia mbali, silete usilete kudeka hapa, kwa sababu hakuwa na nini? Dini, hakusoma dini. Popote utakapokwenda huyo hana imani, kwake iba tu. Kwa nini yaiba? Sababu hakusoma dini. Yeye kasoma tu Kizungu, kasoma fizikia, sijui nini, hizo ndo. Wallahu a'lam. Naam.
Sheikh, katika hili swala la makambi kuna pishi, umeona kama sheikh mmoja kazungumza kama wiki mbili au tatu zilizopita, sema inatokea wakati kuna baadhi ya watu wanataka kufanya mabadiliko, lakini wamezidiwa na walio wengi katika jamii. Sasa kwa baadhi ya skuli wengi na wanaozungumza wale walimu waliosoma walioajiriwa, naweza akatokea mtu mmoja kati ya wawili kwamba nyamazeni, uongozi waliopo umeamua.
Ndio tumeridhika.
Na anasema hii swali la kambi si la walimu wote, la kamati na mwalimu, inasikitisha. Yaani unasomesha watu ambao sio lako katika jambo la kambi. Hii inatokea kweli ni mtihani. Sasa kuna mwalimu mmoja, mwalimu alafu ni sheikh, yaani sasa mimi wanafunzi wangu mpaka hapo kwa anakwenda chuoni aliporidhika. Alihojiwa swala akanoa sasa mpaka sasa hivi na kusaidia. Na mtihani kwa kweli.
Tuna mtihani mkubwa. Baada ya miaka kadhaa, kama hatujui, sisi tumebebeshewa ile jambo, sio bure. Huu ni mpango wa makafiri, wameupanga, wameuingiza kwetu kwa sura nzuri, kama kwamba ndo wanawatakia watu ufaulu, lakini walipolenga watu wanakusudia kuivunja dini, Kwamba wanajua baada ya miaka kadha kutakuwa hakuna walimu wa kusomesha dini. Kutakuwa na walimu wa kusomesha Kiingereza nini, lakini kutakuwa hakuna walimu wa kusomesha dini, kwa sababu mtoto hafiki hata ama tasaaluna keshagiwa. Na kila siku zikienda mbele ngoma yazidi zaidi. Unaambiwa sasa anataka kuingia darasa la saba, yo michipuo hapo. Sio michepuo, michepuyo. Unajua michepuo? Hapo ndo humpati zaidi sasa. Maana mtihani mgumu bwana. Kweli mtihani mzito si mdogo. Kwa hiyo itafika wakati wa Kiislamu hawajui kusoma Qur'ani kwa sababu hafiki hata ama keshaagiwa. Na kila akienda mbele ngoma mitihani na hizo kambi zazidi zaidi. Akifika hapo form 4 mtume mtume mtume, hapo ndio humpati zaidi. Tupo humpati bwana. Haya, akimaza form 4 kwa nafikiri narudi hapana, form 4 kuna nini ile mnaita 5 6, mnasemaje ile inahitaji advance, ngumu zaidi madrasa. Akimaliza advance ataka kwenda chuo, enda madrasa bado, aitafuta degree. Akisharudi degree atafuta master, akishapata master ndo atakuja chuoni aje asomeshwe alifu, wakati ajua kusema kizungu yeye. Ni shida. Umo majumbani kila siku talaka zinazidi, zitwisheni zazidisha talaka. Mimi nasema mkikasirika kasirikeni tu. Kivipi? Wanawake, ukinisikia huko wanawake si watukani. Asilimia kubwa wanawake wa sasa kupika hawajui, kwa sababu ya hizo kambi na tusheni. Kiasi ambacho wamkuta rafiki yako we ushaoa, anakwambia ustazi, vipi bwana, nataka unakaa wapi? Humwambii, asema hapo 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 hapo. Waogopa kumwambia pahala fulani, akamwambia shehe, basi leo nakuja kula kwako chakula, we wala tu. Siku ukisema leo nataka nifanywe chapati, washindwa kutofua hii chapati au ngozi ya sikio. Kwa sababu hawakai na majumbani wakaona mama zao wanapopika. Asubuhi skuli, kurudi usiku, hata kukosa vyombo hajui, mambo yote afanya mama mtu. Hawajui kupika bwana, wanaojua wale wale wa zamani wale. Hajamuona eti mama yake akipika. Tena uko maskini mmoja, jamani msiwape kazi watoto nyinyi, wahuni kweli nyinyi. Mimi nawaita wahuni nyinyi. Basi aolewa hajui kupika bwana. Labda ukishaoa wewe ule chips tu. Chipsi, nafika na leo chukua chipsi kuku basi. Ule chips, lakini ukisema leo nataka ubwabwa, wapikiwa uji. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.